Ikiwa ni siku nyingine mpya na murwa kabisa, nikukaribishe mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Mr. Romantic, ama unaweza kaita Keith Mr. Romantic. Jamani, mimi niseme asanteni sana mashabiki zangu kwa maombi yenu ya nguvu kabisa. Siku ya leo nimeamka niko poa kabisa. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa maombi yako. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nimeamka vizuri jamani, asanteni sana kwa maombi yenu. Nawapenda. Nashindwa hata niseme nini jamani. May God bless you all ambao mmekuwa nami kwa wakati wote. Karibu sana tuweze kusonga mbele, tuangalie hii sehemu ya pili. Je, itakuwaje? Maana tumeona Mr. Romantic huyu anaanza kumuuliza binti kwamba kwa nini aliamua kutoa story yake na Rico mara alipoulizwa na mwanamke wa Rico kuhusiana na vipi walivyokutana yeye na Mr. Keith, yani Mr. Romantic. Mimi naitwa Trishi, hii ni Light Simulizi. Karibu. Tuachane na hilo. Kwa nini Maya alipokuuliza jinsi tulivyokutana, why ukamsimulia hadithi yako na Rico? Keith alilalamika na wivu juu nyie huyu kaka. Nikamwambia sikuwa na hadithi nyingine, sasa ningejibuje? Keith akavuta pumzi then akatulia kidogo. Yeye mwenyewe akajishangaa na kujiuliza, mbona wivu na hasira vimemkaba? Utadhani ni mume wangu. Akaniambia sorry, just mood yangu haiko sawa. Sawa, twende nyumbani tukapumzike. Akatabasamu kidogo akawasha gari tukasepa zetu. Basi weekend ikafika salama na kupoka ilikuwa siku ya Jumapili. Nilivaa gauni langu refu jekundu lina mpasuo pembeni. Nikaa poa sana. Kwa kweli nilikuwa nimependeza sana. Nilipojiangalia kwenye kioo nikagundua mimi ni pisi kali. Ni kwa vile tu jua la bushi lilinipausha sana. Baada ya kumaliza kujiandaa, nikatoka chumbani nikamkuta Keith ananisubiri sebuleni. Aliponiona mara ya kwanza alishtuka, akawa kama amepigwa na butwa, ila ghafla tu mudi yake ikabadilika. Akanikunjia sura. Nikamwambia unanionaje? Nimependeza eh? Nilimuuliza kwa nia nzuri tu jamani. Akaniambia umependeza, but sijui kama ni kwa nini umependeza hivi. Au ni kwa sababu tunakwenda kwa anti na kwa kuwa unajua Rico atakuwa pale. Nikashangaa. Nikamwambia unamaanisha nini? Nimependeza hivi kwa sababu ya Rico au nimekosea? Kwani Keith ni kosa kupendeza? Pia mbona stori za Rico tulishazimaliza na mimi sina muda naye kabisa. Usinielewe vibaya, ila sitaki watu ambao hawana hatia waumie. Nikamuuliza watu kama nani? Akaniambia watu kama Maya, anampenda sana Rico. Nikamuuliza ataumiaje sasa? Nachojua mimi sifanyi chochote kibaya na Rico. Tumeenda tu kwa sababu wametualika. Na pia ulisema umewamisi auntie na anko, unataka kuwaona. Tatizo liko wapi Keith? Hakusema chochote, alisimama akachukua funguo za gari akatoka nje. Hata hakusema twende. Ilibidi nijiongeze nimfuate nyuma nyuma, la sivyo angeondoka aniache. Mnajua, nikaanza kujiuliza kuna nini kinaendelea? Kwa nini ananifanyia hivi ghafla? Ghafla tu anaanza kuwa kama mume mwenye gubu. Au pengine Keith ananipenda. Namna anavyofanya inaonekana kabisa ana wivu. We, sikutaka kuamini ila nijikuta nimefurahi. Sio siri, hata mimi kuna namna nahisi ninapokuwa na Keith. Sijui ni mapenzi au vipi, lakini sichoki kumtizama, kumsikiliza mpaka muda mwingine hadi namuota. Nikajisemea ikitokea kama Keith atanitongoza, wallahi sikatai. Hapo najiliwaza ndani ya moyo. Nikasahau kabisa na mimba ya mtu mwingine ila mimi. Haya, tukafika nyumbani kwa Rico. Tulikaribishwa vizuri, lakini baba yake Rico alikuwa safarini. Nyumbani kulikuwa na mama, yani mama yake Maya na Rico mwenyewe. Mama Rico aliponiona alishangaa. Akauliza, huyu ndio binti wa kijijini? Keith akajibu, si binti wa kijijini, ana jina lake. Anti, anaitwa Lola. Amebadilika sana. Na ukawa mrembo.
Ni umasikini tu ndio ulikuwa unamharibu binti wa watu. Angalia alivyo mrembo. Maya akaongeza, ndio, si nilikwambia Lola ni mrembo mno. Walinisifia pale hadi nikaona aibu, nikawa natizama chini tu. So mnaendeleaje Keith? Hujaja kwangu siku nyingi, utadhani tuna ugomvi. Mama Rico alilalamika. No auntie, so unajua nina jukumu kubwa la Lola. So most of the time nakuwa busy ofisini, busy nyumbani, ila hakuna kilichoharibika. I'm sorry kwa kufanya unimisi sana, alijibu Keith. Naelewa uzuri leo umekuja, no problem, yani hakuna shida. So kama hamtajali, acha niende na hawa warembo jikoni, then nyie mkarelax huko nje mkisubiri msosi. Mama Rico alichukua mimi na Maya tukaenda jikoni kwa ajili ya kuandaa mapochopocho. Tukiwa jikoni niligundua Mama Rico alikuwa ananijali sana tofauti na siku ya mwanzo. Alikuwa mpole, mwenyewe nikahisi kama ameanza kunipenda. Usiniogope Lola, mimi sing'ati. Najua labda ni kwa sababu ya nilichokisema mara ya kwanza ulipokuja. Sometimes mdomo wangu hauna break, ila please usiniogope, okay? Nikajibu sawa mama, hakuna shida. Haya, tupike nini leo? Pilau nyama, kachumbari, chipsi na rosti la kuku, alidakia Maya. Mama Rico akacheka, vyote hivyo? Maya akasema ndio, leo ni siku special na familia nzima ipo hapa. Okay, hakuna shida kipenzi, tutapika vyote hivyo. Basi tukaanza ikaika za kupika. Ajabu Maya aliondoka akaenda sebuleni kuchezea simu. Mama Rico hakupenda, lakini hakusema chochote ili tu asije kukwazana na Maya. Jikoni tukabaki mimi na Mama Rico na wafanyakazi wawili waliokuwa wanatusaidia. Tulikuwa tunacheka na kupiga story. Kale ka moment kalikuwa kazuri mno. Muda huo huko nje upande wa garden, Keith na Rico walikuwa kimya, kila mmoja na simu yake. Toka wapandishane kule restaurant, kila mmoja alikuwa kamkaushia mwenzake. Rico alipoona hakuna cha kuongea, akaona ni heri aje jikoni kuchukua angalau kinywaji. Lakini kabla hajafika jikoni alimwona Maya kakunja nne sebuleni, kamfuata. Babe, mmeshamaliza kupika? Ah, mimi sijui, nadhani itakuwa bado. Kama bado hajamaliza, mbona wewe uko hapa? Unajua sipendi kupika pika, nimewaachia wenyewe kwa jikoni. Rico akakasirika. Angalau ungeenda kuwasaidia au kae nao muongee. Hivi unajitenga, unadhani ni sawa? Rico, siwezi hata kukaa kwa amani nyumbani kwa wakwe zangu. Mamako hajasema kitu. Also mimi sio house girl hapa. What? Maya, please, hebu acha drama basi. Acha drama zako, najua kabisa mama hajapenda. Kama hakupenda angeniambia, so please niache. Alijibu Maya. Rico hakujibu, akampita akaja mpaka jikoni. Alipofungua mlango akatuona tunacheka na kufurahia. Alienjoy kuniona nipo nimejiachia sana na mama yake. Akatamani ningekuwa mkwe pale, maana nilipatana na mama yake kushinda hata huyo Maya. Akaahirisha kuchukua kinywaji, badala yake akaenda chumbani kwake na kukaa kitandani. Nimefanya nini sasa? Best wife ni Lola, na nilifanya makosa sana kumpuzia, najuta hata kwa nini nilipoteza muda wangu kwa Maya.
Duh, inabidi nifanye kitu ili nimpate Lola tena, la sivyo Keith atanizidi kete. Rico akawaza kidogo, kisha akatoa simu yake akatafuta namba iliyoseviwa kama Patricia, akaipiga simu ikaita mara mbili, then ikapokelewa na sauti nyororo ya kike. Ah, Rico shemeji yangu, inaonekana umenimisi. Rico akasema ndio, nimekumisi kinoma. Unarudi lini? Sijui, niko busy sana na biashara yangu inaenda vizuri. Hongera. Na vipi kuhusu Keith? Mimi na Keith tulishaachana au ulisahau? Nilichagua kazi badala ya kuolewa na yeye. Lakini bado unampenda? Of course. Naye pia ananipenda. Keith hawezi kumpenda mwanamke mwingine zaidi yangu. Akacheka. Mambo yamebadilika sasa. Keith anaanza kumpenda mwanamke mwingine. Patricia kwa mshangao akasema nini? Impossible, yani haiwezekani. Ukweli ndio huo, ukichelewa utamkuta ameoa. My God, kwa nini lakini? Da, so inabidi nirudi haraka, la sivyo itakula kwangu.
Thanks Rico kwa taarifa, bye. Patricia akakata simu na kumfanya Rico atabasamu. Mpango wake ulikuwa kumrudisha ex wa Keith ili kuharibu kila kitu. Rico alijua Keith alimpenda sana Patricia. Walikuwa wanapendana sana na Keith alikuwa tayari kumuoa Patricia. Ila siku moja kabla ya harusi, Patricia akapata taarifa kuwa akapata kazi huko Paris, yani Ufaransa, ya mitindo. Kwa hiyo harusi ikavunjika. Patricia akaenda Paris akimwacha Keith na maumivu. Waliachana japo inasemekana bado walikuwa wanapendana. Na Patricia alisema akishamaliza kazi zake zote huko Paris atarudi Tanzania kwa ajili ya Keith. Alikuwa na confidence kuwa hata akimpigia simu Keith usiku wa manane akiomba arudiane, Keith hawezi kukataa. Basi upande wetu tulimaliza kupika na Mama Rico, kila kitu kilikuwa tayari. Harufu ya pilau ilijaa jikoni mpaka sebuleni. Nilichukua sahani, Mama Rico akachukua hotpot, tukapeleka mezani. Tukaweka vyakula vizuri, kisha wote tukakaa kula. Meza ilikuwa na Mama Rico, Rico, Maya, Keith na mimi. Kila mtu alikuwa kimya mwanzo, ila baada ya vijiko vichache Rico akaanza kusema, "Mama, hii pilau tamu sana ishe." Keith naye akaongeza, "Kwa kweli auntie, umejitahidi sana leo." Mama Rico akacheka kidogo, akaweka kijiko chini. "Jamani, msinipe sifa zote hizi. Mimi hata sijapika vyakula vingi. Lola ndo kalipika ili pilau, ipo vizuri sana." Nilishtuka kidogo cause kutarajia kabisa Mama Rico atasema vile. Nilihisi aibu lakini pia nilifurahi. Nikasema kwa sauti ya chini, "Asante mama." Rico akanitizama akatabasamu. Keith naye akanitizama akatikisa kichwa kukubaliana na anti yake. Lakini Maya hakufurahia kabisa. Uso wake ulibadilika ghafla. Alikunja uso akaendelea kula bila kusema kitu. Nilijua kabisa kusifiwa kwangu kulimkera. Cha ajabu ni kwamba hakuja hata mara moja jikoni kutusaidia. Alikaa tu sebuleni tangu mwanzo, lakini sasa anaonekana kukasirika. Anachonuna ni nini sasa huyu binti? Basi baada ya kumaliza kula, nilisimama kuchukua vyombo. Nilianza kukusanya sahani mezani, kisha hotipoti. Mama Rico akanishika mkono akaniambia, "Hapana Lola, kaa chini, usifanye hiyo kazi." Kaambia mama, acha niende nioshe vyombo. Akaniambia, "No, wewe ni mjamzito, unatakiwa upumzike, sio kufanya kazi nyingi." Kabidi nikae tu chini nitulize komwe. Baada ya hapo tulikaa wote sebuleni tukiangalia TV, lakini muda mrefu tulikuwa tunapiga story tu. Mama Rico alikuwa anasimulia Maya ndo usiseme. Anaongea sana kama ana speaker hivi. Rico naye alikuwa vizuri kuchangia mada. Keith ni mara chache sana anaongea na mimi, nilikuwa nasikiliza tu. Ilipofika jioni, Keith akaangalia saa, akasema, "Auntie, muda umekwenda, acha sisi tuanze kuondoka." Mama Rico akasimama, akaja karibu nami, akanikumbatia kwa nguvu. Akaniambia, "Lola, wewe unanitembelea mara kwa mara, okay? Usiwe kama Keith." Nikamwambia, "Sawa mama, nitakuja." Tukaagana pale, kisha mimi na Keith tukatoka. Tulipoondoka, Mariko akamgeukia Rico, akamuuliza, "Rico, kuna nini kati yako na Keith? Mbona leo mlikuwa kimya sana?" "Nothing mom, kila kitu kiko sawa, yaani hakuna kitu," Rico alijibu. Mama akasema, "Hapana, nimeona leo hamkuwa wachangamfu kama siku zingine." "No mom, umehisi vibaya tu. Hakuna kinachoendelea." Rico hakutaka kabisa kumwambia ukweli kuwa yeye na Keith wamegombana. Mama Rico alipoona Rico hataki kusema, akaacha kumlazimisha na kubadilisha mada. Akaanza kuniongelea mimi. Akasema, "Lola ni mchapakazi sana na ni binti mzuri kweli." Rico akatabasamu kidogo. "Mama, Lola anafaa kuwa mkwe?" "Yes, ningetamani sana kama angekuwa mkwe wangu, ila ndo hivyo. Keith kamuwai. Hakuna kinachoshindikana mama, inahitaji uvumilivu tu." Mama Rico akamtizama kwa umakini, akamwambia, "Unamaanisha nini Rico?" Rico akainama kidogo akasema, "Nahisi kuchoka mama, naenda kupumzika, okay? Good night." Akaondoka akamwacha sebuleni. Upande wangu na Keith tulikuwa tunarudi nyumbani kimya kimya. Hakuna aliyekuwa anaongea. Tulipofika nyumbani, Keith alisimamisha gari, akashuka kwanza, kisha akazunguka upande wangu, akanifungulia mlango. Niliposhuka akanishika mkono.
Akanambia, Lola, sorry kwa kilichotokea mchana. Nikamwambia nimesha kusamehe Keith, usijali. I promise lile halitatokea tena. Mimi nakosa amani sana tunapogombana. Kabla sijamjibu kitu, ghafla akanikumbatia kwa nguvu. Kumbato lake lilinifanya nichanganyikiwe. Ni kama aliamsha vilivyolala. Yaani bora hata na mimi. Keith yeye alikuwa hoi bin tabani. Alikuwa anapumua kwa nguvu akizidi kuning'ang'ania. Baada ya sekunde chache aliniachia haraka akasema sorry. Sio siri, aliona aibu vibaya mno. Bila kusema kingine chochote akaingia ndani haraka. Pale ndipo nilipopata uhakika kabisa kuwa Keith ananipenda. Nikatabasamu peke yangu na mimi nikaingia ndani. Usiku mzima usingizi haukuja vizuri. Kila nikifumba macho nilikuwa namuwaza Keith. Kumbato lake, sauti yake, namna alivyoniomba msamaha. Da, nimezama mimi yani. Yaani ile nimezama katika kina kirefu. Si ni bahari ya mapenzi jamani, I don't know. Au ni ziwa Victoria. Yaani hata Keith naye hakuwa na usingizi. Alikuwa amelala kitandani akigeuka geuka tu huku mara kule. Yaani nitafurani. Da, sio siri. Nampenda Lola. Siwezi vumilia tena, lazima nifanye kitu. I can't wait anymore. Yaani siwezi kuvumilia tena. Alitabasamu kidogo akageuka upande wa pili na hatimaye akalala. Kesho yake Keith aliamka mapema sana. Alivaa haraka akachukua funguo zake za gari akatoka bila kuniaga. Nilipoamka sikumkuta, nikapata wasiwasi. Nikachukua simu nikampigia, lakini iliita we hakupokea. Nikajaribu tena, bado hakupokea. Moyoni nikaanza kujisikia vibaya. Nikavuta mdomo, nikajilaza tena, lakini usingizi haukunijia. Nilijiuliza anaweza kwenda wapi bila kuniambia. Muda ulipita mpaka saa 4 asubuhi ndio nikasikia mlango ukifunguliwa. Keith alikuwa amerudi. Akanambia, Lola, bado hujanywa chai? Alinishangaa. Nikamwambia ndio sijanywa. Nikanuna. Akauliza kwa nini? Nami nikamuuliza ulikuwa wapi? Akanambia nilikuwa nimekwenda mahali fulani. Nikamwambia wapi huko ambako watu gani? Akatabasamu kidogo. Akanambia nilikwenda kuandaa kitu. Ehe, kitu gani? Nikakunja uso sasa. Akanambia nilikuwa naandaa surprise kwa ajili yako. Jioni tutatoka pamoja. Are you happy sasa? Yaani una furaha? Kusikia vile moyo wangu ulitulia kidogo. Si unajua tena ka surprise. Nikaanza kufurahi kweli. Nikamuuliza kweli? Akasema yes. Nikamwambia we nitafurahi. Akanambia you know, haya sasa tunywe chai kabla na mimi sijaanza kuchukia. Tukakaa mezani pamoja tukanywa chai, ingawa nilikuwa na furaha, bado nilikuwa na hamu sana ya kujua ni surprise gani hiyo. Kila baada ya dakika chache nilikuwa namwambia niambie tu ni nini bwana. Keith alikuwa anacheka, akanambia subiri jioni. Please, niambie hata kidogo. Akasema no Lola, subiri hadi jioni. Nikavuta mdomo, nikaendelea kunywa chai. Basi ilipofika jioni walikuja wadada watatu. Keith aliniambia hao ndio watakaonitayarisha. Mmoja alikuwa wa kucha, wawili walikuwa wa makeup na nywele. Walipofika tulisalimiana vizuri, kisha wakaanza kazi yao. Pia Keith alinunua gauni na viatu kwa ajili yangu. Kwa hiyo nilivaa lile gauni baada ya kumaliza kupodolewa ani kupambwa. Nilitoka chicha mtoto wa kike na katupu kangu ambako kalianza kuchomoza kwa mbali. Sio siri, mpaka wale wadada wakawa wananisifia na kunisnap. Kila kitu kilipomalizika waliondoka, nikabaki peke yangu nikimsubiri Keith arudi ili tutoke, maana muda huo alikuwa kaenda saluni kuzingatia engo, si mnaelewa tena eh? Nikiwa nasubiri, ghafla mlango uligongwa. Najua Keith ana funguo zake, kwa hiyo lazima aligonga ni mgeni. Nilisimama na kwenda kufungua mlango. Nilikutana na dada mrembo sana, mweupe kidogo, nywele mpaka mgongoni, bonge la pisi kali. Sijui ni Mwarabu yule, sijui ni Muhindi, hata sielewi. Yule dada alinisukuma kidogo pembeni, akaingia ndani akiwa ameshika sanduku mkononi. We ni nani? Nikafunga mlango, nikamuuliza, samahani. Yule dada akaniangalia juu mpaka chini, akajibu, naitwa Patricia. Unataka nini hapa? Na kwa nini unaingia ndani kwa watu bila hodi? Patricia akacheka sana.
Akanambia hapa ni kwangu, mimi ni mwenyeji mbona. Keith ni mume wangu mtarajiwa. Kusikia vile nilihisi dunia iko juu chini. Yaani imepinduka, si mnaelewa? Nililegea mpaka maini. Ukiniambia nilikaa saa ngapi kwenye kochi hata sijui. Nilikuwa safarini kikazi huko Paris, Ufaransa. Leo ndo nimerudi. Alizungumza Patricia. Nikanyamaza kimya, machozi yakaanza kunitoka taratibu. Nilihisi maumivu makali sana moyoni. Nilishindwa hata kufungua mdomo kusema chochote. Haya, swali la jibu lako nimekupa. Haya, na wewe ni nani? Akauliza. Nikamwambia naitwa Lola. Akaniambia unafanya nini hapa? Na kwa nini unalia? Nilitaka kujibu lakini nilishindwa, maumivu niliyokuwa nayo yalizinizidi nguvu. Nilikaa kimya tu, machozi yakinitiririka. Wakati huo mlango ulifunguliwa, Keith akaingia akiwa na tabasamu. Alikuwa amenyosha nywele, kapendeza hatari. Alipomwona Patricia tu, uso wake ulibadilika. Alisema kwa mshangao, Patricia? Kama Keith alilijua jina lake, basi nikaamini kabisa maneno ya yule dada. Nilihisi kama nimepigwa kitu kizito kichwani. Taratibu nikasimama kutoka kwenye kochi bila kusema neno lolote. Nikaelekea zangu chumbani kwangu. Keith aliponiona akasema, Lola, subiri please, nisikilize. Hata sikutaka kusikia hata niambia nini. Nilizidi kutembea, akanifuata mbio mbio akiomba, akaniambia Lola please, ngoja tuongee. Mpaka ananifikia alishachelewa. Nilishaingia chumbani kwangu na kujifungia na funguo kabisa. Lola, fungua please. Aligonga mlango sana tu. Lola, fungua please. Aligonga mlango lakini sikumfungulia. Basi mwamba kwa hasira akarudi sebuleni. Alimkuta Patricia amekaa kakunja nne kama hakuna alichokifanya. Keith akamuuliza kwa hasira, nini ulichokifuata hapa? Patricia akatabasamu. Akamwambia nimekufuata wewe baby, nimekumisi sana. Au hujanimisi pia? Keith akabaki amesimama kimya. Hasira imemkolea kama sukari inavyokolea kwenye chai. Akaambia sijakumisi hata kidogo, so please toka kwangu. Patricia alishangaa sana. Hakutarajia kabisa maneno yale. Keith, unanifukuza kwa sababu gani? Akamwambia ninakufukuza kwa sababu unaingia nyumbani kwa watu bila taarifa. Hapa sio kwako. Akamwambia usikute unanifukuza kwa sababu ya yule msichana. Patricia akakunja uso. Ndio, ni kwa sababu yake. Maneno yale yalimchoma Patricia vibaya sana. Yeye ni nani hasa? Akaambia yeye ni mpenzi wangu na tayari ana ujauzito wangu. Patricia alisimama kimya kwa sekunde kadhaa. Alionekana kama hajasikia vizuri. Unamaanisha nini Keith? Akaambia ana mimba yangu na ninampenda sana. No, huwezi kunifanyia hivi. Kwa nini umenisaliti? Nimekusaliti? Una kichaa Patricia. Sisi tulishaachana, ama hukumbuki hilo? Kila mtu alishashika 50 zake. Already nimesha move on. Maisha yangu yanaendelea. Patricia akacheka kwa uchungu. Macho yake yalijaa machozi. Hata kama tuliachana, hukupaswa ku move on haraka hivyo. Bado nakupenda Keith. Na wewe unanipenda mimi tu, na si mwanamke mwingine. Mambo yamebadilika Patricia, tayari nimeshapenda kwingine. Patricia aliumia sana. Hakusema neno lingine, akachukua sanduku lake kwa hasira, akafungua mlango na kuondoka. Kwa sababu hakuwa na sehemu ya kukaa usiku ule, ilimbidi abook hotel. Yaani aende hotelini. Alifika hotelini akiwa na hasira na maumivu. Alipoingia chumbani alikaa kitandani kwa muda, kisha akachukua simu akampigia Rico. Rico, hii ndo sababu ya kunifanya mimi nirudi Tanzania ili niumizwe hivi? Rico alishangaa. Patricia, unamaanisha nini? Keith tayari ana mwanamke mwingine na zaidi ana mimba yake. Rico akacheka kidogo. Patricia, umetafsiri vibaya. Da, umenishtua ujue. Nimeelewa vibaya nini wakati kila kitu kiko wazi? Please, tuliza hasira. Ngoja nikuelekeze kila kitu. Rico akaanza kusimulia yote kuanzia mwanzo kuhusu mimi, kuhusu mimba na makubaliano yetu. Patricia alisikiliza kwa makini. Kadri simulizi ilivyoendelea, machozi yakaanza kukauka mwishoni. Akatabasamu. Kama hivyo ndivyo ilivyo, basi bado kuna nafasi. Hakuna kitakachoharibika. Nitahakikisha nimempata Keith wangu. Kwa kuwa nimerudi, Atarudi kwangu tu. Asante kwa sapoti, tutashirikiana katika hili. Ndo hakikisha saa huyo binti anarudi kwako, Rico, maana sitaki msichana yeyote pembeni ya Keith. No problem, Shem. Patricia akakata simu akiwa na matumaini mapya kabisa moyoni. Upande wangu nilikuwa chumbani kwangu bado nikilia sana mpaka nikachoka. Macho yalivimba, kichwa kilikuwa kinaniuma, ikabidi nijilaze kitandani. Hapo kijana wa watu maskini ya Mungu alikuwa nje mlangoni anagonga mara kwa mara akiomba nimfungulie. Lola, please fungua, nipe nafasi niongee, mama unanitesa ujue. Sikumjibu, nilikaa kimya hadi akachoka. Alipoona hakuna matumaini alikaa pale pale akisubiri huenda anaweza kutoka. Kumbe ile surprise alikuwa amenipangia haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni special dinner kwa ajili yangu. Alitaka kuniambia wazi kuwa ananipenda sana, lakini kidudu mtu akaingia kati na kuharibu kila kitu. Basi usiku mzima Keith alilala pale pale mlangoni hadi asubuhi. Asubuhi ilipofika Keith aliamka akiwa amechoka. Muda huo alipigiwa simu kutoka kazini. Aliambiwa kuna kikao cha dharura, anapaswa kufika haraka. Kabla hajaondoka akaenda jikoni akanitengenezea chai, kisha akaitenga mezani, akaandika kadi ndefu yenye maneno matamu na kuiweka pale pale mezani. Akaona kadi haitoshi, akatuma hadi message. Akanambia, I know una hasira na mimi, but please nipe nafasi kukuambia nini kinachoendelea. Pia leo ni siku yako ya kliniki, nitarudi mapema nikupeleke, please be safe. Yani kuwa salama. Nilipoamka asubuhi, hali yangu haikuwa nzuri hata kidogo. Kichwa kilikuwa kinauma, moyo ulikuwa mzito na mawazo yalikuwa mengi sana. Nikachukua simu yangu nikaangalia ile message ya Keith, nikaisoma taratibu na kisha kuachia msonyo. Pamoja na hasira na mawazo, sikutaka kuacha chai alioniandalia. Nilikunywa chai yangu taratibu. Baada ya hapo nikaingia chumbani kujiandaa. Nilitakiwa kwenda kliniki, so sikutaka kuchelewa. Nilikuwa nimepanga kuwa Keith angenisindikiza, lakini kwa hali niliyokuwa nayo sikutaka kabisa kwenda naye. Nilihisi kama nikimuona ningeanza hasira zangu mapema kabisa. Baada ya kuoga na kuvaa, nikatoka nje nikapanda taksi. Nilimwambia dereva anipeleke kliniki moja kwa moja. Upande wa Keith alimaliza kikao chake haraka, maana alikuwa na mpango wa kurudi nyumbani. Anichukua alafu twende kliniki pamoja. Alipotoka ofisini tu akamwona Patricia amesimama pale. Unafanya nini hapa? Keith aliuliza kwa sauti ya kushangaa. Naomba tuongee kidogo, Patricia akamjibu kwa upole. Keith alisita akionyesha hayuko tayari, lakini akakubali kishingo upande na kuingia ofisini. Keith, nisamehe kwa kilichotokea jana. I'm really sorry. Okay, sasa niambie shida yako ni nini? Nimepigiwa simu na mamangu anaumwa sana. Naomba unisindikize. No, siwezi. Kuna mahali muhimu sana ninapaswa kuwa sasa hivi. Patricia machozi yakaanza kumtoka. Nilijua tu hautonisaidia. Keith, please. Bagamoyo ni mbali, siwezi kwenda peke yangu. Mamangu anaumwa na ninahitaji msaada wako. Keith alikaa kimya akimwangalia Patricia akilia, kisha akavuta pumzi ndefu. Sawa, twende. Wakatoka ofisini wakapanda kwenye gari na kuondoka. Njiani akiwa anaendesha gari, Keith alianza kunipigia simu. Alipiga karibia mara 6. Akaambiwa simu haipatikani. Hakujua kuwa nilikuwa nimesahau kuchaji simu hadi ikazima kabisa. Mimi kwa upande wangu nilikuwa tayari nimefika clinic. Niliingia nikapokelewa, nikaanza taratibu za vipimo. Kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Lakini nilijiuliza kwa nini Keith hakuja kabisa. Ina maana na yeye kachukia wakati yeye ndo mwenye makosa. Basi nikiwa bado pale clinic, nilishtuka kumuona Rico anaingia. Nilimwangalia kwa mshangao. Nikajiuliza anafanya nini hapa? Akaniambia nimekuja kwa sababu Keith amenituma. Rico alisema akikaa pembeni yangu, tena akidanganya wakati hata Keith hakuwa amemtuma. Nilimwangalia kwa macho makali. Kwa nini Keith akutume wewe na asije mwenyewe? Akaniambia Keith yupo busy kwa sasa, yuko na Patricia, anampeleka Bagamoyo, kuna surprise kamwandalia. Nini? Niliuliza kwa sauti ya chini. Tayari kama kashaanza kunipwita pwita, si mnaelewa tena eh? Ila mapenzi shikamoo. Akaniambia yes, Keith yuko busy sana, Pia mimi ni baba wa mtoto wako, nina haki ya kujua hali ya mwanangu. Au unafanya makosa? Kwani alichosema mwishoni nilisikia sasa. Akili yangu yote ilishavurugika, sina hali kabisa mimi. Nilijikaza sana nisidondoshe machozi pale hospitali. Chezi ya wivu nini? Baada ya kumaliza vipimo, sikujua nirudi vipi nyumbani na simu yangu ilikuwa imezima. Eriko aliponiambia tuondoke pamoja sikumkatalia. Tulipanda gari lake tukaondoka pale. Lakini badala ya kunipeleka nyumbani, Rico aligeuza njia. Akanipeleka kwenye hoteli moja iliyokuwa karibu na beach. Alitaka tupate kwanza chakula, maana alidai anataka kuongea na mimi. Basi wakati tunasubiri msosi, Rico akaanza kunieleza upuuzi wake. Oh, Lola, naomba unisamehe kwa yote nilikufanyia. Nikamwambia nimeshakusamehe. Oh, naomba unipe nafasi nyingine. Nataka kurekebisha makosa yangu. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Oh, nataka kuambia wazazi wangu ukweli. Nataka nikuchukue nikuoe, tulee mtoto wetu pamoja. Nilicheka kicheko ambacho kinatoka bila kujizuia. Nikamwambia baba, umechelewa. Sitamani tena kuwa na wewe. Akaniambia unatamani kuwa na Keith, sio? Kwa taarifa yako, Keith na Patricia wako pamoja na hujui Keith anampenda kiasi gani yule mwanamke. Hasira ilinipanda. Nikamwangalia kama anataka kummeza. Please, kama huna habari nyingine ya kuongea kaa kimya. Eriko akacheka tu. Okay, na nyamaza, but fikiria ombi langu Lola. Nahitaji jibu lako. Sikumjibu maana chakula kililetwa tukala kimya kimya. Baada ya hapo tukaondoka kurudi nyumbani. Ikiwa mvua ilikuwa imeshaanza kunyesha. Upande wa Keith alikuwa anaendesha gari kwa spidi kubwa. Alikasirika vibaya mno na kujuta kupoteza muda wake kwa ajili ya Patricia. Hii ni nini unafanya? Ulisema mama yako anaumwa. Tumefika na kuta umeandaa dina, maua mpaka chumbani. Nimeacha shughuli zangu nikidhani unahitaji msaada kweli, kumbe ni uongo. Alifoka mpaka mishipa ikajichora kichwani. Wanaume wapola akichukia. Ogopa sana. Patricia alikaa kimya kwa sekunde chache akiwa analengwa lengwa na machozi. Akamwambia Keith, nilifanya hivi kwa sababu nilitaka tuwe pamoja. Nilitaka ni spend time na wewe. Tena peke yetu. Nikuonyeshe kuwa bado nakupenda. Tukumbushane penzi letu. Keith alimwangalia bila huruma. Sina haja na penzi lako Patricia. Mimi tayari nampenda mtu mwingine na ana mimba yangu. Patricia alicheka kidogo. Akaambia cha utani. Mimi najua kila kitu. Ile mimba sio yako. Nyinyi mpo tu kwenye makubaliano. Oh, Rico ameshakwambia sio? Keith akacheka kwa dharau. Ndio, nina haki ya kujua. Mimi ni mwanamke wako. Stop Patricia, stop. Mwanamke wangu ni Lola. Lola peke yake ndiyo mwanamke wangu. Nini? Unamaanisha kweli unampenda Lola? Hata kama ana mimba ya Rico? Yes, nampenda Lola na sijali kuhusu hiyo mimba. Kama ni mtoto nitamlea kwa mapenzi ya dhati. Full stop. Patricia alianza kulia kama anadhulumiwa vile. Kabla hata hajakaa vizuri, gari ilisimama. Keith akamshushia njiani. Shuka. Nishuke? Keith, nitarudia nyumbani na hii mvua eh? At least nipeleke mpaka kituoni. Shuka bana, unanichelewesha. Patricia akashuka kwenye gari akiwa analia. Keith ndo kwanza akafunga mlango na kuondoka zake akimwacha dada wa watu akipigwa na mvua. I say. Basi Keith alikuwa wa kwanza kufika nyumbani. Aliingia spidi, macho yake akitafuta kila kona bila kuniona. Alitegemea kunikuta nipo sebuleni au chumbani, lakini nyumba ilikuwa kimya. Mbaya zaidi, simu bado ilikuwa imezimwa. Akafikiria labda nimeondoka kabisa, lakini alipoangalia kabatini, nguo zangu zilikuwepo bado zipo. Maskini akaanza kupaniki vibaya mno. Sababu ya mvua, foleni ya barabara tuliyopitia ilikuwa kubwa, ndo maana nilichelewa kufika nyumbani. Ilichukua kama lisaa na nusu mpaka kufika nyumbani, na Rico alipokuwa anaongea upuuzi wake, jamani, alinichosha sana siku hiyo. Yaani nilichoka. Tulipofika tu Rico akanidaka kabla sijashuka kwenye gari. Lola, please, fikiria vizuri kuhusu future yetu na mtoto, alisema kwa sauti ya upole. Nikamwambia sawa. Akanambia hata kiss basi. Akataka kuleta domo lake, nikamsukumia pembeni na kushuka spidi nikikimbilia ndani. Sikujua kama huko ndani kuna mwamba ananingoja hey, kwa udi na uvumba. Guys, naogopa mie kuingia ndani. Nye, kuingia tu. Keith akanidaka kama panya anavodakwa mtegoni, si mnajua? Nilipomtizama tu Nikagundua kashaiva kwa hasira. Keith, niache. Akaniambia ulikuwa wapi? Alinikamata kwa nguvu. Nikamuuliza nawe ulikuwa wapi? Akanambia mimi ndo nimekuuliza wa kwanza, ulikuwa wapi Lola? Nikacheka kwa nguvu. Unaogopa kujibu kwa sababu ulikuwa na Patricia, sio? Ana umuhimu mkubwa sana hadi unasahau kunipeleka kliniki. Hem, niache bwana. Niliposema tu vile Keith akaishiwa pozi. Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kumsukumia pembeni. Nikachomoka kukimbilia chumbani. Kabla sijafika mlangoni, Keith alinifuata haraka. Akaniwahi, akanibania ukutani. Akanambia kwa hiyo ukaamua kwenda na Rico sio? Na simu ukazima Lola. Kwa nini unaniumiza hivi? Na mimi nikamwambia wewe ulivyokwenda na Patricia, hukudhani nitaumia? Kwanza Rico alikuja kliniki mwenyewe, hata sikumuita. Na ninamshukuru sana kwa kuniambia ulikuwa na Patricia. Akanambia mama, huoni kama watu wanataka kutugombanisha? Mimi nilimpeleka Patricia kwa mama yake kwa sababu alisema anaumwa, lakini kufika kule akasita kumalizia sentensi. Ehe, kufika kule nini? Akanambia no, tuachane na hayo. Lola, mama, usikasirike. Sikuwa na nia mbaya, tafadhali nielewe. Nikamwambia Keith, niache. Niachie, niachie, sitaki. Sitaki uongo wako. Keith hakutaka kuniachia. Alipoona namsumbua sana ghafla, akasogea karibu zaidi. Akaanza kunibusu. Alinyonya lips zangu kwa nguvu kama mtu aliyekuwa na njaa muda mrefu. Na sasa kaona msosi. Mimi ni nani? Nisilegee. Mbona hasira zote zikaisha zenyewe? Kisi ilikuwa tamu aisee, na hivi ni muda mrefu sikuwa nimepata. Acha tu. Baada ya pale nilihisi akili yangu imetulia sasa. Akanambia Lola, sasa unaweza kunisikiliza? Nikatikisa kichwa kuonyesha niko tayari kumsikiliza. Kaka watu akanisimulia kila kitu kuhusu Patricia. Akanieleza jinsi alivyodanganywa, jinsi safari yao ilivyokuwa Bagamoyo, ilivyokuwa ni ya mtego na jinsi alivyokasirika. Alipogundua ukweli, vitu vingi sikuwahi kuvijua, nilijisikia vibaya sana. Nikajilaumu kwa nini jana nilikataa kumsikiliza kabisa. Na mimi nikamueleza Keith kila kitu kuhusu Rico. Alichoniambia kuwa anataka turudiane ili tulee mtoto wetu. Keith kusikia vile, aisee, aliishiwa pawa kabisa. Akanyong'onyea, akanambia kwa hiyo umeamua nini? Utampa Rico nafasi? Nikamuuliza unataka nimpe nafasi? Akanambia hapana tafadhali, nitakufa kwa wivu na maumivu. Nikamwambia kwa nini? Hakutaka kuongea. Akanibusu tena. Tena lile busu lilikuwa la muda mrefu. Yaani, guys, baada ya lile busu refu na tamu, nilimwangalia Keith machoni. Nikajuta nacheka kidogo. Moyoni nilihisi amani ambayo sikuwa nimeihisi kwa muda mrefu. Keith, nami nakupenda. Akanambia basi kuanzia leo tuwe wapenzi rasmi. Sitaki tena michezo ya paka na panya, sawa? Nikamwambia sawa. Usiku huo tulikaa tukiongea sana, tulikubaliana kuanza mahusiano rasmi bila kuficha. Keith aliahidi kunilea na kumpenda mtoto wangu kama wake mwenyewe. Alisema wazi kabisa kuwa siku nitakapojifungua atamwambia baba yake ukweli wote na hataki tena mambo ya siri ili anioe kihalali. Tulifurahi sana, tukakumbatiana, tukakisi mara nyingi. Usiku huo tulilala chumba kimoja tukiwa karibu sana. Ile wiki nzima ilikuwa kama ndoto. Mimi na Keith tulikuwa karibu mno, tena mahaba moto moto. Patricia alijaribu kila njia kuwasiliana na Keith lakini hakufanikiwa. Alikwenda ofisini kwake mara kadhaa, Keith hakutaka kumuona. Alimpigia simu, hakupokea. Alituma message ndefu, hakujibu hata moja. Ilikuwa wazi kabisa Keith alikuwa amemweka pembeni. Sasa kulikuwa na kapati kadogo cha familia na marafiki wa karibu cha kusherehekea birthday ya Baba Rico. Mimi na Keith tulialikwa na tulikubaliana kuwa tutakwenda. Ijumaa ilipofika basi tulijiandaa vizuri sana. Kama kawaida dada yenu kwenye swala la kuvaa, sikuwaangusha hata kidogo. Kwanza bebi wangu alinipeleka shopping mapema kununua viwalo vingine. Haya bwana, jioni tukafunga safari kwenda manapati ilikuwa inafanyika nyumbani. Tulipofika pale wazazi wa Rico walitupokea vizuri, tena kama mama Rico alifurahi sana kuniona. Alinikumbatia kwa upendo. Baba Keith naye alikuwa pale. Tukaanza utani kama kawaida kwa sababu tulishazoeana mno.
Party ilianza taratibu, kulikuwa na utambulisho mfupi, kisha champagne zikafunguliwa. Watu wakaanza kucheza na kunywa. Bahati mbaya Keith alisimama kwenda toilet. Alipotoka tu Rico akapata nafasi ya kuja kunisumbua. Lola, alisema kwa sauti ya chini. Akaniambia ushafikiria kuhusu ombi langu? Nikamwambia ndio. Umeamua nini? Nikavuta pumzi. Nikamwambia sitaki chochote kutoka kwako. Na mimi na Keith ni wapenzi sasa. Sio maigizo, bali safari hii ni kweli kabisa. Maneno yale yalimuuma sana Rico. Uso wake ulijaa hasira, akakunja ngumi kama anataka vile kudundana na mtu. Kabla hasira hazijapoa, akamwona Keith ndo anarudi kukaa. Saa ngapi asimuwai, akamkwida shati. Unaona sasa, unanibia mwanamke wangu. Keith akacheka kwa dharau. Akaambia point of correction. Huyu ni mwanamke wangu, sio wako. Yaani kwa kurekebisha tu, huyu sio mwanamke wako, ni mwanamke wangu. Lola ni wangu mimi. Rico alifoka. Keith akajibu hapana, ni wangu mimi. Kisha naye akamkwida Rico shati. We, kilinuka pale sio mchezo. Muziki ukazima ghafla, watu wote wakasimama kushangaa kinachoendelea. Haraka haraka Baba Keith na Baba Rico wakakimbilia pale ili kuamua ugomvi. Wakati watoto wako busy na ugomvi, hakuna aliyegundua Patricia amefika. Ghafla tu tukasikia anaongea kwenye kipaza sauti, yani kwenye microphone. Oh, ladies and gentlemen, microphone testing 1 2 3 1 2 3. Yani akacheka, maana alikuwa tunyi mbaya mno, yani alikuwa ni amelewa. Watoto wakanyamaza kumtizama. Acha nisipoteze muda wenu, naitwa Patricia. Wengi mnanifahamu kama ex fiancé wa Keith. Na mnajiuliza hawa vijana wanapigania nini? Hapo bwana, wanampigania Lola. Ndiyo, huyo huyo Lola. Sasa kwa nini wanapigana? Kwa sababu Lola ana mimba ya Rico. Msishangae sana, cause Rico ndiye baba ya mtoto wa Lola. Lakini kwa kuwa Rico hakutaka kubeba majukumu, akamwomba Keith ajifanye kama yeye ndiye aliyempa Lola mimba. Oh, bahati mbaya, Keith kaangukia penzini na Lola, na Rico naye anamtaka tena Lola ili wamlee mtoto wao. Swali ni moja tu, nani atashinda kwenye huu mchuano? Yangu ni macho tu. Good night. Patricia akatupa kipaza sauti pembeni, akaanza kucheka kwa sauti kubwa, huku akitimiza lengo lake la kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Bana, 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 siri si ikafichuka. Watu wote walikuwa wanatizamana kwa mshangao, hata waliokuwa wameshikana mashati wakaachiana. Keith na Rico walipohojiwa walisema ni kweli. Aisee, pati ikafa hapo hapo. Wageni wakaondoka wote ili familia ibaki kuongea. Baada ya wageni kuondoka, Mariko alikuja mbio akanishika mikono akaniambia, ndo maana nakupenda, ndo maana nimekupenda mapema, kumbe uko na mjukuu wangu Lola, kwa nini hukusema mapema? Baba Rico akakasirika sana. Haya yote ni ujinga wako Rico, alisema kwa sauti kali. Rico akasimama mbele ya wazazi wake kwa aibu, akaambia, naombeni mnisamehe, yote haya yamesababishwa na mimi. Kama nisingemlazimisha Keith, haya yote yasingetokea. Baba Keith akamwangalia kwa hasira, unamaanisha nini sasa? Rico akasema, niko tayari kusahihisha makosa yangu, niko tayari kumwoa Lola. Baba Keith akatikisa kichwa, akaambia, ulikuwa wapi siku zote? Keith ameshampenda, unadhani atamwacha? Keith akaingilia kati, baba, ndio, ni kweli kabisa, nampenda Lola na sitaki kumwacha. Mama Rico akasirika, unasemaje Keith? Baba Rico ikabidi atulize lile zogo. Acheni kubishana, hey stop. Kwa nini mnabishana kwa jambo kama hili? Najua haya yote ni makosa ya Rico na ni lazima asahihishe. Rico anatakiwa amuoe huyu binti haraka sana. Baba Keith hakukaa kimya na yeye alikuwa na mtizamo wake. Atasahihisha makosa yake kwa kulea mtoto atakayezaliwa na kutoa hela za matumizi. Haimaanishi lazima amuoe Lola. Baba Rico akamgeukia Baba Keith akaambia, unataka kusemaje? Baba Keith akajibu, Lola na Keith wanapendana kwa dhati, sio maigizo tena, bali ni reality.
Yawezekana walianza kama mzaha, ila ni kweli, waache watoto wapendane bana. Mama Rico ndo kabisa hakutaka kusikia huo upuuzi. Hakuna kitu kama hicho. Lola ataolewa na mwanangu Rico. Full stop. Mabishano yakaanza tena, kila mtu alitaka asemacho yeye ndo asikilizwe. Baba Rico akasimama tena kuwatuliza. Jamani, inatosha. Tusibishane zaidi. Ikiwa Lola yupo hapa, achague anayemtaka. Kama ni kuendelea na Keith ama kurudiana na Rico. Wote walinigeukia mimi wakisubiri kuona ni nani nitakayemchagua. Mnajua hata sikuumiza kichwa. Nilikwenda moja kwa moja kwa Keith. Nikamshika mkono. Naam. Huyo ndiye chaguo langu. Siwezi kurudi kwa Rico after yote alionifanyia. Nina moyo jamani. Moyo sio mashine. Keith ndo ananipa furaha. Na huyu ndiye wangu wa moyo. Baba Keith alitabasamu kwa furaha kubwa. Uso wake ulionyesha amani kabisa. Ananipenda yule mzee, acheni tu. Lakini upande wa Rico na mama yake iliwachoma kama sindano. Walilalamika mno na kunungunika sana. Walisusa kabisa wakaingia ndani, hata kile kikao hakikuwa kimeisha. Kuona vile Baba Keith akasema tuondoke, maana hapakuwa na maana ya kuendelea kubaki pale. Basi hao tukapanda gari na kuondoka. Tulimpeleka Baba Keith hadi nyumbani. Aliposhuka kwenye gari alitupa moyo na kutuambia kila kitu kitakwenda sawa. Atahakikisha mimi na Keith tunakuwa mume na mke. Baada ya pale tukarudi zetu nyumbani, angalau tukiwa na amani ya moyo. Kwa ukweli unajulikana. Tulivyofika tunakutana na Patricia akakaa anatusubiri. Kumbe baada ya kuharibu pati ya watu akakimbilia nyumbani kwetu. Mwenyewe alikuwa kalia mpaka kachoka na pombe zake kichwani. Keith, kweli kabisa unampenda huyu binti? Hata kama atazaa mtoto wa mwanaume mwingine. Alikuwa haamini mjue. Keith akasema ndio. Ina maana sina tena nafasi moyoni mwako? Keith akajibu tena ndio. Najuta sana. Najuta kwa nini nilipoteza bahati ya kuwa na wewe. Nilikuwa na tamaa sana ya kufanikiwa kimaisha. Nikapuuza penzi letu. Kulikuwa na uwezekano wa mimi kuolewa na pia kwenda Paris kufanya kazi zangu. But niliona kama nikiolewa itakuwa mzigo kwangu. Ila nao najuta maana nimekupoteza Keith. Naumia maana hunijali wala hunitaki tena. I'm sorry kwa vyote nilivyokufanyia. Pia ningejua kama mnapendana hivi, hata nisingejisumbua kurudi Tanzania. Nawatakia kila la heri. Sitakusumbua tena Keith. Patricia akasimama akaondoka zake bila kuangalia nyuma. Nilihisi maumivu kidogo moyoni, nilijua alikuwa ameumia sana. Lakini sikuwa na kitu cha kufanya. Patricia akiwa njiani akampigia Rico simu. Rico alipokea. Patricia akasema, Rico, kesho narudi Paris. Rico akashangaa, kwa nini? Bado hatujafanikiwa tulichotaka. Ina maana humtaki tena Keith? Patricia akatabasamu kwa huzuni. Akaambia, ninayemtaka anitake. Rico, hakuna maana ya kulazimisha mahali ambapo hupendwi. Mwisho wake ni maumivu tu. Na kuomba umwache Lola awe na furaha na Keith. Kuanzia mwanzo ulimuumiza sana huyu dada, ulimtumia ukamtelekeza kijijini. Alipokuja mjini ukamkana, ukamtupia kwa mwanaume mwingine. Sasa ameanza kupata furaha, unamtaka tena kwa nguvu. Hiyo sio sawa. Pia kuna Maya, tafadhali usimwache dada wa watu aumie. Kama kuna mambo hajakaa sawa, wewe ndio unatakiwa kuyarekebisha. Huo ndio ushauri wangu. All the best Rico and goodbye. Patricia akakata simu. Ule ushauri ulimwingia Rico mpaka kwenye mishipa ya damu. Alikaa chini akafikiria kama mtu mzima, akaona anachofanya sio vizuri, japo alikuwa anaumia kwa mimi kumchagua Keith, ila aliona tu aniache nifurahi, lakini hakuacha kujuta kwa kile kitendo alichokifanya mwanzo. Ni heri angenikubali mwanzo kuliko kunitupia kwa mwanaume mwingine. Alimfuata mamake usiku ule akamueleza maamuzi yake. Mama Rico naye akaona kweli mwanae amefanya maamuzi mazuri, japo naye alitamani mno kama ningekuwa mkwe wake. Baada ya siku 4 kupita, Rico akaenda kuonana na Keith ofisini kwake. Walikaa muda mrefu sana, waliongea mambo mengi kwa utulivu, bila kelele wala kutishiana. Mwisho wa mazungumzo yao, Rico alisimama, wakapeana mkono na kukumbatiana kama mwanzo. Urafiki na undugu ulirudi kama awali. Nakumbuka Keith aliniambia Rico amekubali niolewe, ila kwenye malezi ya mtoto wetu tutashirikiana bila kinyongo. Da, ilikuwa ni good news sababu Ile familia ilikuwa inakwenda kugawanyika kisa mimi. Baada ya hapo taratibu za ndoa zikaanza sasa. Hapo nilishafikisha miezi 7 ya ujauzito. Familia zilikaa pamoja, mambo yakapangwa vizuri, then ndoa yangu na Keith ikafungwa. Ilikuwa simple and classic wedding. Hakuna watu wengi, just familia na marafiki wachache tu. Kama zawadi tulipata nyingi. Kama kula tulikula na kucheza muziki. Tangu hapo sijai kusikia familia ikiwa na ugomvi tena. Nao naenda kushinda kwa Mariko karibia kila siku. Yaani jamani. Na muda mwingine namsaidia Riko kupalilia penzi lake na Maya ili muda ujao na wao waoane jamani. Maana uchumba wao una miaka 6. Nachoka mimi dada yenu. Na mama yangu hakauki kuja mjini. Asipomaliza mwezi bila kutia mguu wake ujue hapo kuna jambo jijini. Sasa yeye anaheshimika sababu binti yake nimeolewa familia yenye sasampa. Si mnaelewa tena. Sasampa. Yote kwa yote namshukuru Mungu. Keith wangu ananipenda mno. Sijui nimpe nini Mungu kwa kunipa kijana kama huyu. Sina mengi ya kusimulia jamani. Bye bye guys, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Mr. Romantic au Keith Mr. Romantic. Hope umeenjoy, umefurahia, umejifunza. Ni mengi sana ambayo yalikuwa kwenye simulizi hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Lakini mimi kama Trishi nichukue nafasi yangu ya dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu kukushukuru wewe mpenzi msikilizaji na supporter wangu wa muda wote. Nathamini sana support yako, nathamini sana mchango wako, lakini niseme asante sana kwa maombi yako ambayo umekuwa ukiniombea pale ambapo afya yangu inakuwa imetetereka, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kujalia afya njema. Nashukuruni sana kwa maombi yenu jamani, mashabiki zangu. Mwenyezi Mungu, nashindwa hata niseme nini, lakini Mungu awapatie lile hitaji lilo la moyo wenu. Asante, nakupenda sana. Tukutane hapo kesho kwa simulizi nyingine. Love you.